Bana, wewe kwa majina kamili tukufahamu unaitwa nani?
Kwa majina kamili nafahamika kwa jina la Gilead Severini.
Ni
Mbali na lile la kazi la kutafutia ugali.
ndo hilo ndo la kutafutia ugali ama ndo jina lako kamili?
Hilo ndio jina langu kamili la kutafutia ugali ni Masai Nyota Mbofu.
Masai Nyota Mbofu. Mbofu mpofu.
Mbofu.
Mbofu. Hilo ni hiyo nyota mbofu ni neno tu la Kiswahili ama ni Kimasai hicho?
Ni la Kiswahili inamaanisha mbovu kwa sababu kuna siku niliwahi kwenda kwenye audition fulani tulikuwa tunafanya, alafu ikatokea nikakaa kwenye foleni kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikawa nimetaniwa na mchekeshaji mwenzangu pale, mmoja akawa amenitania akasema, wewe nyota yako ni mbovu na ndio maana hujaonekana muda mwingi, alafu vazi lako tofauti. Nilikuwa nimevaa zile shuka za Kimasai, dressing code yangu ile. Kwa hiyo walivyoniambia vile wakawa wananitania tania sana pale, ndio ikabidi likawa jina kuanzia pale, wakawa utani utani, nikaingia kwenye industry kwa style hiyo.
Na pale mlikuwa mmeenda kwa ajili ya kila mtu kuonyesha kipaji chake.
Yes, ilikuwa kila mtu kuonyesha kipaji chake kwa sababu walikuwa wanataka kuchukua wasanii kama sikosei wasanii 6, alafu tulikuwa wengi sana, tulikuwa wengi sana.
Vuta mic, vuta mic.
Ilikuwa ni ile The Comedy Search nakumbuka East Africa TV.
Okay. Lakini haukuweza kufaulu.
Sikuweza kufaulu, nitoka kwenye top 20, ndio ndoka mimi siku hiyo, mimi Ashaboko, Eriki na Matumaini na wengine wengine kidogo kwenye top 20 ndo tulitoka pale.
Okay. Kwa sasa hivi bado unalisongesha kwenye baada ya kutoka pale sasa ukaona haujafanikiwa labda kuwini kwa upande ule ukaamua kuanzisha la kwako.
Kutoka pale nikakata tamaa, nikajua tena kwenye game tena siwezi tena kuendelea. Cha msingi nikae nifikirie nitafanya nini, kama vipi nikafanye shughuli zingine, lakini nikajaribu kuutuliza ubongo, nikapata washauri wawili watatu, wakasema bwana kwenye game wewe komaa tu. Ikabidi nikaenda kujiunga na kundi moja linaitwa Jakaya Theater ITV kule. Kwa hiyo nikaanza mazoezi pale, lakini sikuchukua muda mrefu kwa sababu nilifanya vitu wakavipenda, ikabidi nikapangwa kwenye kushuti. Ilikuwa tamthilia ile, tukafanya ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaitwa Vituko Show.
Ndio.
Kipindi hiko kabla ilikuwa akijabuniwa kipindi cha Vituko Show, tulikuwa ni Aliriami Production, ilikuwa kundi linaitwa Bongo Superstars Comedy. Tulikuwa wasanii wakina Marehemu Sharo Millionaire, wakina Kitale, wakina Eriki Masele na kina na Marehemu King Majuto, kwa hiyo kina Senga Pembe, tukakutanishwa pamoja.
Ndio.
Pale ndipo safari ilipoanzia pale. Nikacheza movie inaitwa PDG Majuto. Kwanza nilianza na Inye Plus Gwedegwede, nikacheza Vyumba Vimejaa, nikaja nikacheza PDG Majuto na zingine zikafuata.
Hizo ni moja kati ya kazi ambazo watu wengi wanazifahamu na zilivuma sana. Mfano kama Pedeshe na hiyo ya Vyumba Vimejaa, Mzee Majuto alikuwa ndani.
Alikuwa ndani pale na yeye ndo alikuwa anaandika zile story.
Sasa kuna watu ambao kwa sababu mle ulicheza na watu ambao kidogo majina yao ni makubwa, wao wameanza kitambo, lakini kwako wewe inaweza kuwa ni ngumu mtu kukutambua ulicheza kwenye upande gani kwa yule ambaye amewahi kutazama hizo kazi.
Yes. Kwa kweli, yani kiukweli kwa wengi ambao walizoea kuniona katika karakta ile, wakiniona nikiwa katika uhalisia wa kawaida ni vigumu kunikumbuka, mpaka niwe katika karakta ile ya Kimasai, nikiwa nimepiga pamba zangu za Kimasai na style ya Kimasai, na kuna content nyingi ambazo nimefanya fanya ambazo zinaenda kwa style hiyo.
Ndo anakuelewa.
Kwa kifupi nimeanza game muda mrefu na nilikuwa na, yani kwa kifupi nilikuwa na nimefanya show na matamasha mengi sana, lakini wengi hawajawahi kuniona nikiwa katika uhalisia wa kawaida. Kwa hiyo wanategemea kila sehemu watakaponikuta nitakuwa na rungu, shuka zile, sime nini, lakini ni tofauti na hivyo.
Yeah, kwa staili ya kweli ni kitambo. Kama umewahi kufanya kazi na kina marehemu Sharo Millionaire, basi ni kitambo.
Yeah.
Sasa hauoni kama hiyo inakupoteza, yani kwamba ukiwa kwenye kazi unakuwa hivi, alafu ukitoka pale tena unakuwa tofauti. Hauoni kama hiyo inakupa ugumu kwa watu, yani inatupa ugumu sisi mashabiki kukutambua, tofauti na Mzee Majuto alivyokuwa. Yeye popote alikuwa anaonekana kama Mzee Majuto, kama alivyokuwa kwenye video, kwa kawaida yuko vile vile.
Inakuwa ni tofauti kidogo. Kuna jamaa mmoja ni DJ kule South Africa, alikuwa kama sikosei ni DJ yule, alikuwa anavaa maski, hajawahi kuonekana live hivi, lakini anafanya video zake anaonekana vizuri tu, lakini anaonekana akiwa kwenye maski, lakini baadaye ukija ukimkuta Ukimkuta kawaida huwezi ukamjua. Kwa hiyo sanaa mara nyingi mimi naitafsiri kama unyago, kwamba hata mimi ingelikuwa ni amri yangu behind the scenes singependa ziwe zinaonekana, kwa sababu zinashusha mood kwa mtazamaji wa kutazama kile kitu. Kwa mimi binafsi naona ukianza kuona ukajua kwamba Rambo pale hakuruka kwenye ndege, aliruka kwenye tuta la viazi afu akadondokea upande wa pili, lakini wamecheat.
Okay. Ndio.
Mwisho wa siku ukiangalia unaona, kumbe mambo yenyewe ndo haya bwana, wanatudanganya bwana.
Mm.
Lakini kwenye akili yangu jinsi nilivyokuwa nikiona ile mitutu inavyofiatuliwa na wanavyoruka kwenye mahelikopta vile, nitegemea tufichiwe ili iwe kama fumbo, ili sisi tuendelee kuwa na hamu ya kuendelea kuangalia.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine ninapenda nakuwa naweka naonekana vile, ila nikirudi kwenye uhalisia wa kawaida nakuwa kama askari.
Mhm.
Kuna muda anapiga gwanda anaingia kituoni, afu akitoka kule akirudi nyumbani kavaa za kawaida, watu wasimkimbie, fresh, maisha yanaenda.
Au sio? Sawa. So tukiachana na mambo ya historia, kwa sababu najua ushaulizwa sehemu nyingi sana, tuzungumzie ratiba zako ama na mambo yako ya kazi ambazo unazifanya kwa sasa hivi.
Yes.
Moja kati ya nanili ambazo sini ambazo umeniambia unacheza ni kama Masai, na kuna Mhindi pia ambaye unajua unamuingiza town sasa hivi kujulikana.
Yeah.
Hiyo sini ya kucheza kama Masai ni unataka uachane nayo ama bado utaendelea kuwa nayo?
Yule Masai ataendelea kutembea kwa sababu amenipa matunda. Yani kwa kifupi maisha nayaishi, naishi maisha ambayo nimepewa na Masai.
Ndio.
Kwa hiyo huyu Masai Nyota Mbofu ataendelea kuwepo, ambaye sasa hivi ninaita tu Masai Nyota kwa sababu wengi walikuwa ile jina likiwa refu sana wanashindwa kusearch kwenye mitandao, kwenye social media platforms mbalimbali.
Mm.
Sasa imebidi nikaikatisha. Ukienda TikTok unakuta unaandika Masai Nyota unaipata. Ukienda Instagram Masai Nyota, Twitter kote unapata Masai Nyota. Sasa nimeona nimecreate Muhindi na content nyingi sana za kufanya, lakini kuwachanganya watu naona sio kweli. Kwa hiyo natoa moja baada ya nyingine. Wakati nilimtanguliza Masai, matunda ya Masai nimeshayapata, kwa hiyo kumtupa siwezi, kwa sababu kuna mashabiki ambao bado wanapenda kumfuatilia. Kwa hiyo yeye atabaki kuwa vile vile, na huyu Krishna nimemleta kwa design yake, naye anaenda mjini kwa design yake. Nilijaribu kwanza ya kwanza, nikajaribu kuiweka hewani na kuangalia mwitikio kwa watu. Nikaona kwenye social media platforms watu comments zao wanasema safi safi, fanya, endelea, piga content nyingi, tumepokea nini na nini. Basi nikaona aingie mjini. Kwa hiyo wote watakuwa wanasonga kwa pamoja.
Kwa nini uliamua kumtanguliza Masai na sio Mhindi? Najua hizo idea zote ulikuwa nazo kwa pamoja, so nataka unijibu kama Masai hapo.
Mimi niliamua mara ya kwanza kabisa kuleta kwanza Masai.
Mm.
Nileta Masai, imeenda imekwenda imekwenda mpaka kuna kipande moja alicheza, naongea na dada mmoja anasema ukipewa embe nasema unaosa na katakata na kula. Ukipewa chungwa naosa na katakata na kula.
Mm.
Akauliza ukipewa demu, nikasema unaosa unakatakata na kula. Sasa hiyo alitanguliza Masai kwanza kwa sababu hiyo ni mila ambaye watu wengi, wengi sana napenda kuweka hiyo mila.
Mm.
Nikasema siwezi kuifyeka ipite na upepo.
Mm.
Naanzisha hii ya Muhindi, lakini Muhindi makati yanakuja kutoka Bombay inatua hapo Tanzania na kuendelea. Masai naye kuwa na simbo yake na mbele kuwa na ng'ombe yake kama kawaida.
Mm.
Na kuna tamthilia moja nakuja naileta ya Masai. Kwa hiyo nikishapiga tamthilia yani tamthilia ambayo napiga sasa hivi kwa lengo la kupita kwenye TV.
Mm.
Wakati napita kwenye TV na huku nimeplani kwamba kazi zangu nitakazozifanya hizi nazifanya sasa hivi ambazo nitazi release soon zina subtitle kwa ajili ya kuweza kuuza pia international kwenye social media platforms, ili niweze kupenya pia nje ya fence, kwa sababu tumekuwa tukikaa sana ndani ya fence wasanii wengi kwa muda mrefu.
Mm. Ndio. Mhm.
Unakuwa una trend Eastern African countries, ukienda hapo Congo, ukienda Rwanda, Burundi, ukija hapa nani Uganda, Kenya, Tanzania, basi.
Ndio.
Lakini sasa ili uweze kuruka kuvuka ukaenda kule kwa wenzetu, mimi nilijiuliza kwamba kwa nini tunaangalia movie za Kikorea, tamthilia za Kikorea na tunawaelewa, kwa sababu wakati wanaongea hapa chini unaona subtitles zinapita pale, unaanza kusoma pale unaelewa.
Za Kiingereza. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kuja kistaili hiyo ili niweze kutrend hapa na huko.
Okay, kwa wakati unazitengeneza kwa Kiswahili pale chini kutakuwa na subtitle ya Kiingereza.
Yes.
Okay. Na hiyo ni series
Yes.
umeshaanza kuitengeneza ama bado?
Tayari nimeshapiga, napoelekea sasa hivi ni episode za kukamilisha tu sasa.
Okay.
Yeah.
Na zile unatengeneza zina mwisho kama yani mwisho wake ni kama namba ngapi? Maana kuna zile tunaziona mpaka na 200 na ngapi kule.
Yaani nitaenda huko kote, yani nimetengeneza siri yangu tu hapa kwamba mzigo niliotengeneza soon watu watauona, na sijisifii wala sisemi nini, ila ni mzigo wa kipekee kwa sababu kabla ya kuzama front kuingia location, kwanza nilianza kuangalia kazi za wenzetu zinavyoenda, wanazopiga, nikaangalia nipite njia gani ili nionekane kidogo creative, kwa sababu ili soko letu kukubalika unaangalia watu wangu wanakula nini, kwa sababu hao watu wangu ambao wamenifikisha hapa nilipo, nawashukuru sana kwa hapa nilipofika.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Hawa hawa inabidi zile content ambazo naona wao wanazikubali, imebidi niwatengenezee hizo hizo niwapelekee.
Mm.
Alafu kingine nimeangalia na mfumo story zinavyokuwa, inabidi mtu kuumiza kichwa, na ndio maana nilikaa miaka 4 bila kufanya kitu. Huu ni mwaka wa 5. Nilikuwa naumiza kichwa, sio kama nilikaa nimeitupa sana, hapana. Nilikuwa najiuliza naingia vipi, kwa sababu ukifanya hivi vitu kwa muda mrefu unaweza ukajikuta unafanya vile vile ulifanya mwaka juzi, umeshasahau kama ulishafanya mwaka juzi.
Mm.
Kwa mfano, sisi wanadamu kusahau ni haraka sana.
Ndio.
Kuna dogo mmoja tulikuwa tupo kambini Mbeya kipindi cha Vituko Show, akaniambia leo sitaki kwenda, nataka nitege leo, sitaki kwenda location kushoot, sijisikii poa, ila nazuga, nasema naumwa jino.
Mm.
Nikamwambia poa, ukiulizwa sema naumwa jino. Nikamwambia fresh. Nimetoka nimezunguka zunguka, nimerudi, nikamuuliza vipi shwari? Akasahau kama alipanga na mimi, akaniambia jino linasumbua kweli kweli. Ina maana kasahau kama mimi ndo alipanga na mimi kwamba nikiulizwa alisema anaumwa jino. Kwa hiyo ni mwepesi kusahau, inabidi kwamba utulize kichwa vizuri, ujue unarudi vipi. Ukisema ufululize bila kutuliza kichwa, unaweza ukajikuta unafanya vitu wengine wamefanya juzi, au ukafanya kitu ulikifanya muda mrefu kidogo ushasahau.
Mm. Yes. Ushasahau.
Ndio maana nilikaa miaka 4.
Miaka 4. Wakati huo ulikuwa unafanya issue gani?
Nimekaa miaka 4 nafanya shughuli zangu za kawaida tu za ujasiriamali, yani, lakini nikirudi nyumbani usiku nakuwa na muda mchache sana wa kulala, kwa sababu nimekaa nikatafakari, nimesoma soma kidogo vitabu, nikaangalia, nikagundua mwanadamu ukiwa na muda mrefu wa kulala kuliko muda wa kufikiri mambo kuhusiana na kesho, unaweza ukajikuta unafikisha miaka 80 au miaka 70, alafu maisha yako hayajakaa sawa kiuchumi.
Mm. Mm.
Ukiulizwa kwa nini unashindwa kupata jibu. Kumbe katika miaka 70 ukianza kujiuliza umepiga mswaki dakika 3, mara miaka 70 ukianza kutoa pale unakuta umepiga mswaki miaka 11. Alafu ukija ukipiga mahesabu umekula, umeoga dakika 5, ukiondoa dakika 5 hizo mara miaka 70 unakuta umeoga na kula miaka 22 au 23. Sasa ukija ukiweka muda wa kulala, kama ulilala muda mrefu, unajikuta muda wa kufikiri kuhusu kutafuta hizo maisha ili yakae vizuri ni miaka 6 tu.
Haupo.
Sasa miaka 6 ni ngumu sana katika ule umri ulioishi. Kwa hiyo nikawa natumia muda mwingi sana kufikiria narudi vipi.
Umefanya kazi na Mzee Majuto kazi kidogo, muda mrefu kidogo. Kuna kitu gani ambacho nakimisi kwake hadi leo?
Yes. Mimi ninachokimisi na misi utunzi wake ambao ulikuwa kidogo ulikuwa unaenda na wakati, na pia alikuwa anatubadilisha kwa mifumo fulani hivi.
Mm.
Alikuwa kuna mfumo si tulikuwa tunacheza, lakini yeye alikuwa anatutoa huko, anatupeleka kwenye mifumo mingine. Yaani unakuwa unacheza kwenye mfumo wa unapewa supporting character, lakini wewe mwenyewe unatakiwa ucreate kitu ili uchekeshe kupitia yule, lakini yeye yule achekeshi. Kwa mfano kama zile Inye Gwedegwede, Inye Plus, yule anapita tu, ila wewe unatakiwa pale ulipo uumize kichwa umuone yule, alafu wewe uchekeshe kupitia yule. Kwa hiyo kupewa ile, yani kutuachia ile nafasi ya kuumiza kichwa, alisababisha tuwe na uwezo mkubwa pia wa kuweza kufikiri na kuweza kubuni vitu, kwa sababu ukitaka kuangalia hata mikono hii, mkono wa kulia unakuwa na nguvu zaidi mara nyingi, kwa sababu ndio unafanya zile yani activities, shughuli nyingi, huo mkono wa kulia ndio maana unakuwa na nguvu.
Mm.
Unasema wa kushoto hauna nguvu, ila kwa anayetumia wa kushoto mara kwa mara unakuwa ndio una nguvu zaidi. Kwa hiyo alitufunza hiyo style kwamba tunaondoka tunaenda location, tunamwagwa pale, alafu una create, unatoka kule kambini hotelini, unaenda unaingia kwenye gari ya location, huna kitu, yani huna idea. Alafu ukifika pale location unamwagwa. Alafu unaambiwa wewe una nini? Wewe una nini? Wewe una nini? Na wewe una nini? Eh bwana, mimi nina hiki. Hapo poa. Weka mezani. Wewe una kipi? Mimi nina hiki, weka mezani. Haya, tuchanganue hapa. Wewe hiki hapa, hiki, kila mmoja anachangia hiki, weka hiki, weka hiki, iwe hivi. Haya, tuanze kushoot. Mna shoot.
Kwa hiyo ndani ya miaka ile kama 6 hivi tulikaa pamoja, yani mpaka tukazoeana. Tulikuwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo ubunifu ulikuwa ni mkubwa kwa sababu tulikuwa tunatumia akili sana kuliko ugali.
So kazi zako zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii ambayo umesema.
Masai Nyota katika mitandao yote. Ukiandika Masai Nyota kwenye TikTok unapata, ukiandika Masai Nyota Instagram unanipata, ukiandika Masai Nyota Facebook, sema imefungiwa kwa muda juzi kati, nimeambiwa kuna mtu kama alichezea sijui alitaka kuihack, kafungiwa.
Nataka kuhack.
Kwa hiyo sasa hivi nimeweka nani, nime scan passport yangu ili mradi wafungue, kuna kipengele walinipa hicho. Kwa hiyo mitandao yote mtu akiingia nani Viskit akiandika Masai Nyota ananipata, akienda like akiandika Masai Nyota ananipata, akienda Mo akiandika Masai Nyota anapata hizo contents ziko mle.
Okay. Na Muhindi pia anapatikana kwenye hizo page.
Kote huko Muhindi yupo kama kawaida, kwa sababu ndio content mpya ambayo sasa hivi naitambulisha.
Shukrani sana bro kwa time yako.
Wanashukuru sana siku ya leo nimekuja hapa EMTV na mazingira nimeyakubali kwa kweli. Nilikuwa naangalia tu kwenye, nilikuwa naangalia YouTube tu, nikifungua nikiingia naangalia interview zenu mkiwahoji wasanii wengine.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema na mimi leo nashukuru kuweza kufika maeneo haya na mimi nipitie kidogo kwenye kamera zenu.
Shukrani sana.